Kutokea ardhi tukufu ya jiji la Tanga mpaka jiji la Dar es Salaam ilipofanyika presi ya wazee wa Young Africans wakisisitiza msimamo wao juu ya kile kitakachoendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa Juni 15. Msimamo wao mkubwa ni kwamba hawachezi, ndio ambalo limezungumzwa hii leo. Nipo na Seifu Mipapa, Seifu Simba kwenye laini ya simu siku ya leo ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 5, msalia wa siku 10 peke yake. Hali yako iko vipi Maalim Seifu?
Jafet, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu mwenye nchi, Mungu mwenye vyote unavyoviona ikiwemo na pumzi na uzima wangu. Jafet, mimi niko safi kabisa.
Upo salama bin Salmini?
Namshukuru sana Mungu. Sina pengine pa kupeleka shukurani, kwanza ni kwake.
Ukiwa unajiuliza Tanga kunani, sisi tunakujuza yaliyojiri huku Dar es Salaam kuwa wazee wamesema hawachezi na hakuna timu itakayopokonywa alama ya aina yoyote ile. Mipapa, umewasikiliza wazee?
Jafet, kwanza mimi ninavyofahamu wazee huwa wanakuwa na busara. Ukisikia neno wazee, msemo wake ndo misemo tata, ni terminology wanaita wataalamu.
Naam, naam.
Yes, yani nazungumzia ile misemo tata. Yani hakuna, yani kiasili Jafet, wazee kimsingi huwa wanakuwa na busara. Kwanza nimesikia wale wazee hawana busara kwanza. Jafet, na mimi nianze katika hoja hiyo hiyo ambayo wengine nao wameanza kuigusa kwamba wao wanasema hawachezi na hakuna mtu yoyote anaweza kuwapokonya point. Kwani Jafet inaendesha ligi ni wazee wa Yanga?
Hapana, inaendesha bodi ya ligi pamoja na shirikisho.
Kanuni zimetungwa na wazee wa Yanga.
Hawakuhusika hata kidogo.
Yanga ni nani katika mpira wa Tanzania kiasi wanaweza wakasema wanachokitaka? Jafet ni nani yani?
Ni timu ya mpira wa miguu.
Sawa na Mbeya Mji, sawa na Azam FC, sawa na Simba, si ndio?
Sawa sawa.
Kwa nini mjadala uwe Yanga? Jafet, ngoja tufundishane vitu, tuwe tunakumbushana, kwa sababu mimi ni Muislamu. Mtume anasema akumbushaneni, hakika ya ukumbusho utawafaa wenye kuamini. Na kuonyesha hicho wanachokifanya Jafet wanakifahamu vizuri sana na wameshasema, yani hao walishakaa kikao. Angalia cha ajabu, wamekuja tena kukaa kikao chingine. Jafet, ukimuona mbwa ana kengele, nyuma yake kuna aliyemfunga kengele.
Swa dakta.
Ukiona mbwa anabwaka, nyuma yake kuna aliyemwambia mbwa bwaka. Sasa mimi ni shauri, tuko katika sekta nyingine. Serikali isipuuzie ujinga kama huu unaoendelea. Sina cheo chochote cha kuita, sababu wao pia walisimama kudhalilisha watu, kama umesikia. Wamekashifu watu, wamenajisi watu na wametishia nchi. Kitaalamu ni sawa na uhaini. Kama kuna watu wanakamatwa wakipewa criminal case, wazee wale wanapaswa kupewa criminal case. Ngoja nitamke kauli hizo. Yaani isichukuliwe katika soka, wale wazee wamezidi, yani wamekwenda mbali, wameuama mpira, wale ni washamba tu. Huwezi kusema maneno haya Jafet kama sio ushamba, tusemeje? Na tusiwe tunaumauma maneno. Unasema sisi hatutocheza, pointi hazitochukuliwa, na kama zitachukuliwa kuanzia hapo ndo tutaona sasa. Unajua neno tutaona sasa, hivi wale mburula saba waliokaa wanaweza kufanya nini wale? Maana yake wapo walioagiza kusema ule upuuzi, yaani nisiupe cheo chochote kwa sababu yale ni maneno ya udhalilishaji Jafet. Sasa kuna muda unapotoka udhalilishaji tusifeve. Mimi sitotoa tusi, nitatoa lugha za kukashifu walichokisema. Nieleweke Jafet. Yale ni maneno ya kuitishia amani nchi, ni maneno ya kuitishia amani TFF. Na usije ukatongozwa na maneno, yani wanazungumza maneno ya kijinga, alafu end of the day wanasema sisi tunataka kama tunachosema kitakubalika. Nyinyi nani Yanga katika ligi hii? Yani mweti nyinyi na mamlaka ya kuchagua watu wafanyeje kazi, nyinyi nani? Kwamba sisi eti tunataka, nyinyi nani muwe mnataka? Mmewahi kutunga kanuni gani ambayo imewahi kuendesha ligi? Uelewa sijui. Mngekaa katika kikao hiko mkaainisha na ujinga wenu mnaofanya katika ligi toka hapo miaka dahari mmekuwa mkifanya mambo ya kijinga yasiyo na mfano na watu wameyameza. Miongoni mwao Aden Lagis alisimama akasema kuna wakati alipaswa kuwashusha Yanga daraja, Lakini kwa sababu tu ya mapenzi akafanya jambo hilo. Vipi haya hawahadisi watu? Umenielewa vizuri? Ionekane leo maagizo yalikwenda kwa Simba Sports Club. Kwa Jafet, nimeanza hapo. Sasa turudi kimsingi Jafet. Jafet, mpira ni mchezo ambao unaongozwa na mamlaka. Unataka ndio, utaki ndio. Umenielewa vizuri? Ngoja nikukumbushe hizi bodi za ligi namna zinavyoendesha mipira, na hao walikuwa wanufaika, wangehama kwenda sehemu nyingine kama walikuwa wana uwezo. Yanga waliwahi kucheza Federation na Coastal Union, refari akiwa Kambuzi, kama una kumbukumbu nzuri.
Nakumbuka vizuri.
Ile mechi ilitokea vurugu, haikwisha. Mechi ile ilitokea vurugu, haikuwa hapana, refari alikuwa Kambuzi, ilichezwa Tanga.
Unazungumzia fainali? Okay.
Amisi Tambwe kichwa alifunga goli la mkono.
Okay. Okay.
Na Simba alichukua mpira na mkono akashusha chini akafunga. Hiyo alifunga goli la mkono. Kwa hiyo wao ni wanufaika wa hizi bodi za ligi toka muda mrefu katika hoja nyingi na vitu tofauti. Kipi hiki kiwe kimeshikiliwa bango kwa hoja ipi? Umeelewa Jafet? Unajua unapomlea mtoto Jafet katika malezi ya ovyo, kuna muda mtoto atakudai vitu ambavyo hata msingi havina. Mimi nilipokwenda pale nilidhani wao wamekuja, yani mimi nilichokuwa najua wao wamekuja kueleza tu labda sisi okay, end of the day kwamba tutatakiwa kucheza mechi lakini tunahitaji ripoti. Umenielewa vizuri? Ili washurutishe TFF watoe ripoti. Na kwani TFF wakitoa ripoti kuwa ripoti yetu sisi ni hii na tumeona hii ndio sababu. Yaani wewe Yanga inakuamuru nini katika kucheza mechi? Kwa mfano TFF ikatoa ripoti kwamba si ripoti yetu, kwa mujibu wa kamishna wa mchezo ilikuwa ni hii, kwa mujibu wa security officer ilikuwa ni hii. Umeelewa sijui? Kwa mujibu wa huyu ilikuwa ni hii. Hiyo ripoti baada ya kuwa imekamilika, hiyo ripoti inakusaidia nini wewe Yanga katika kuendesha jambo lako? Unielewe Jafeti hoja yangu ili. Unaposema siondoki mpaka fulani na fulani wajiuzuru, maana yake huku ni kushurutisha, sichezi mechi mpaka hao wajiuzuru. Ala, unaweka kauli ya vitisho eti unaiambia mamlaka hakuna mwenye uwezo wa kutuchukulia pointi, na tukichukuliwa kuanzia hapo, yule mzee anamaliza kwa kufunga kipindi. Mzee mmoja maskini ya Mungu hajui mbele wala nyuma, mtu wa hovyo tu, anamaliza kwa kufunga kipindi, anasema yani pointi haitochukuliwa na ikichukuliwa tutajua kitu gani tunaweka kwenye taifa hili. Utafanya nini Mbulula wewe? Unatafuta kuifanya familia yako ishi njaa, umenielewa sijui? Wewe unadhani hawa Yanga wote hawa waliokuweko watakuunga we mkono na ujinga ulionao? Jafeti, drama hizi zipewe nafasi yake, kuna muda watu wawe serious. Na mimi Jafeti nikueleze, ni kuna siku nilikwambia na lazima mechi ichezwe kwa maana ya kanuni na vitu vingine, na isipochezwa tunataka tuone soka la nchi. Unajua ifike wakati wake na Mohamed hela zao akalie kuku, umeelewa? TFF wafumbie macho ujinga huu ambao unaendelea. Hawa Yanga hawana uwezo wa kufanya chochote. Kwanza hawana msaada wote katika taifa hili kwenye mpira, hawajawahi kufanya kitu chochote kikubwa katika medani ya mpira. Labda ukasema itakuwa athari. Kwa mfano TP Englebert Mazembe anaamua yeye kwamba mimi sitocheza mechi zangu nani Kongo, rekodi inamlinda. Kuna siku Mkongo anataka afurahie klabu bingwa, kuna siku Mkongo anataka afurahie federation, akikumbuka kilichofanywa na Mazembe. Kitu gani kikubwa katika medani ya mpira mmewahi kufanya? Mna athari gani ili mje mhukumu watu? Au hizi Jafeti ndo tunakamilishiwa hoja ya kuwa Yanga ni serikali? Ndio. Kama ndivyo, wasimame viongozi wakubwa wa nchi watuambie, kama sivyo finya hawa watu hawa ambao adabu hawana, kwa sababu mnapoacha leo wanazungumza. Mmenielewa sijui Jafeti, unielewe vizuri, na jamii zikawa zinawasikia.
Nakuelewa vizuri.
Nini mantiki ya haya? Kesho mtashindwa kuzuia haya mambo, kwa sababu hiki ni kiwango kikubwa cha ujinga. Yaani hawa ni wajinga waliokusanyana wakazungumza kiwango kikubwa cha ujinga. Hii sio hoja, hizi sio hoja ambazo unaweza kuzipa msingi katika hoja. Bodi ya ligi ndio ilikuchezesha kufika fainali. Kwani nani Jafeti? Hivi nikuulize wewe, TFF kupitia waamuzi walionao, TFF kupitia waamuzi walionao wakaiacha mechi ya tarehe 15, hawana uwezo wa kumnyima Yanga ubingwa?
Rudia swali lako.
TFF Kwa namna walivyo na uendeshaji wa mpira huu unaweka vizuri kwa mamlaka ya marefa ambao wanawaleta wanafanyaje, waseme hii mechi haipo TFF, alafu waamue Simba wawe bingwa wawi kwa mechi zilizobaki.
Simba anakuwa bingwa.
Ndiyo, kwa maana si wataagiza tu waamuzi, sasa tumeamua ili lipite na matokeo ya uwanjani huwa hayabatilishwi. Yaani tukaamue kuleta, yaani TFF waamue kuwa Simba mabingwa, uzungumzie mechi ya tarehe 15. Una hoja maana yake wewe una maarifa. Umeelewa? Umetoka umeshiba ugali wako, sasa hatujui, unajua dunia imeenda mbali, tusichukulie wazee. Wengine wanapuliza, inawezekana katoka kapuliza huko, akaona pa kwenda kusemea ni pale, mwingine kashakunywa gongo zake alikotoka. Yaani eti bodi ya ligi iamue Simba bingwa mechi ya tarehe 15 ndio sababu ya Simba kuwa bingwa. Sio kweli. Bodi ya ligi ikiamua mechi zenyewe mbili ulizomaliza na una uwezo wa kuzimaliza, sababu mwenye kukubali goli ni muamuzi. Sio, umeelewa Jafeti? Yaani vyovyote itakavyokuwa, mpira ni mchezo wa kugusana. Yaani muamuzi akiamua ufungi katika uwanja unafungaje? Yesu ndo anayeamua goli. Kwa maana TFF wakitaka hivyo wana uwezo wa kufanya na akitokei chochote. Sio anakuharibia tu mechi moja na huyo anataka kumpa ubingwa watampa. Wewe utaishia kulalamika au utafanya nini kingine?
Lakini hauoni kama kelele zao zina hoja, kama walizipaza kwa Hery Sasii na akafungiwa miezi 6? Why not hapa wasitoke na hoja za kuijibu Young Africans ili iweze kucheza tarehe 15?
Ni siasa tu, kwani wao walipaza kelele tulipomaliza mechi ya dabi ya kwanza.
Hakuna kelele zilizosikika, bali wao walifurahi kuchukua alama 3.
Sasa si wajinga tu hivi, mtu mwelewa kweli yule alichezesha haki. Hery Sasii aliwanyima wale penati moja katika penati ni moja tu, si ndio?
Ndio.
Kuna moja ile hakuna mgusano wote. Wao na Simba zilikuwa penati ngapi?
Penati 3.
Vipi hiyo? Hawakupaza sauti, walikuwa hawana, zilikauka.
Ikiwa upande wako inabidi utulie.
Kwa hiyo unataka wewe ndo uwe unavutiwa upande wako, wengine usivutwe.
Ndo wanachokihitaji sasa hivi. Karia anaonekana, Karia
Watengeneze ligi na Yanga Princess na Yanga B, wao wanachukua tu miaka yote kama ndo wanachokitaka. Msema haki, unasema unaangalia upande wa kusemea haki.
linazungumzwa swala la Wallace Karia ameegamia sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Hilo lipo dhahiri shaili. Ni kweli mmekuwa wanufaika na maamuzi ya Karia?
Ndio Karia ndo aliyokubali magoli ya mkono ya kina nani? Ya kina nani? Kina Baka, si ndio?
Ibrahim Bacca.
Karia si ndo aliyefungwa Yanga na Prison akasema kona, si ndo Karia? Karia si ndo Lomalisa Mutambala anachukua mpira nje ya penalty nani, nje ya chaki anauingiza ndani, Yanga wanapata kona, wanaifunga nani hawa Azam, si ndo Karia?
Ndio huyo huyo.
Karia si ndo alowaruhusu Yanga waruke mageti zaidi ya mechi 28 za klabu bingwa nani za ligi kuu, si ndo Karia, au sio?
Karia huyo huyo.
Karia huyo huyo ndo ambaye aliwapa Yanga fedha milioni 100 sijui 10 na ngapi wakacheze mashindano ya kimataifa. Karia huyo, au sio?
Ndio yeye.
Ndo mwenye fedha na Simba hiyo, si ndo Simba anaibeba hiyo au?
Ndio huyo huyo Wallace Karia.
Acha Jafeti, watu wa ajabu hawa, watu hawa hawana maarifa Jafeti. Kila siku nakwambia kwenye haya maneno yangu sio matusi Jafeti. Wallahi wa billahi, sikiliza Jafeti, nikwambie, si tumefundishwa watu wa pwani. Jafeti, ukimkuta Changudoa amesimama barabarani, kama humjui jina lake la ubini unamhitaje?
Changudoa.
Ndo sifa yake brother, ndo sifa yake hiyo. Hawa watu hawajawahi kupewa maarifa brother, hawajawahi kuwa na fakti hata moja wanayozungumzia. Yaani mimi ningewaona wana busara wangekaa kuzungumza kwa nini watu wamezuia. Eti wanasema mtu kuzuiwa kufanya mazoezi, kanuni ilisema. Yaani kuna kanuni ndogo na kubwa, kuna kanuni mlizopanga na mnazotaka. Jafeti, hatuendeshi mfumo wa mpira na watu wenye uwezo mdogo wa kufikiri kiasi hichi. Hatuwezi kuendesha mpira huo. Hakuna Jafeti mpira wa mantiki hiyo. Sasa mimi nikwambie Jafeti, hawa mimi ninashauri hawa watu wote ambao wanazungumza katika vyombo vya habari, wote wanaozungumza huu ujinga huu usifumbiwe macho. Hawa wanaijaribu serikali, na tuambie serikali itoke, tuambie Yanga ni serikali, tutakaa kimya. Umenielewa vizuri? Na mimi naomba, mimi ombi langu naomba, kwa sababu hao wasitishe watu.
Wasimame na hao wazee wa Simba na waseme sisi tuone isiwepo hiyo dabi, si umenielewa?
Mm.
Wasiendelee kuwa wanatisha watu wao, wamekusanyana tu wauni fulani watatu tu pale, eti wanatazamwa wale. Jamani, hii nchi ina mamlaka, mpira una watu wake, una taratibu zake. Dabi ipo Jafeti, dabi itachezwa. Kuchezwa kwa mpira sio mpira kupigwa tu, kipenga ndo mpira Jafeti. Sikiliza kitaalamu, wale wazee hakuna kitu, maskini, njaa kali.
Mm.
Kwanza wengi wao wamepauka tu pale, hawana hata nuru. Umeelewa? Dabi Jafeti tunapiga, na wakiwa wasipokuja wanapokonywa pointi. Kama ikibidi kuwa nafasi ya 8 watakuwa huko, alafu wakatafute pa kwenda kulalamikia. Na mimi nina uhakika uzuri Jafet, kipindi chenyewe hiki ni kipindi cha kampeni.
Mm.
Sasa kama wanataka kumkoroga Samia aache kufanya vitu vyake vya msingi, askari wa kuwagonga wa wauni 10 wapo Jafet, wanagongwa vizuri tu, hakitokei chochote.
Mm.
Wewe nisikilize, mimi nakueleza, wale wauni tu 15 20 wale, hata maarifa yenyewe, elimu hakuna, shule hakuna. Alafu walikuwa wakiulizwa maswali ya msingi na waandishi wa habari wanasomea. Sasa hao watu hao
Kwa hiyo wewe unaona
wapo askari wa kuwagonga wale walevi 15 Jafeti.
we ni mgeni sasa, mwenyeji wako anakataa kukupokea vipi? Safari utaenda au nawe utaghairisha?
Yeye mwenyewe kwenye nyumba mpangaji. Sasa si ndo ujinga wa mwisho.
Okay, vyovyote lazima umkute.
Yaani yeye mwenyewe mpangaji kwenye nyumba, alafu useme mimi sikutaki ile nyumba yako. Mwenye funguo atatupa, tutaingia na jambo litakwenda Jafeti. Na Jafeti, mimi kuna siku nilikukumbusha, sikiliza, huu ndo mpira wa Tanzania.
Mm. Mm.
Jafeti, Noel Mpanzu, 4 penalty, wewe umesema 3 ni 4, kaangalia vizuri.
Zilikuwa
Noel Mpanzu penalty 4, umenielewa?
mm.
Wakati huo Budo yuko on fire kama saizi Jafeti.
Mm.
Nisikilize haya mambo ninakueleza, chukua fact.
Mm.
Budo yuko on fire kama leo. Umeelewa? Katikati pale alizima mtu mmoja anaitwa Dibra Fernandez Mavambo.
Nina rekodi kweli.
Sasa geuza leo anazima kuna mwanaume Kagoma mlokole. Jafeti, hawa Mbulula wanaogopa kufungwa.
Acha tu.
Kameti ya Mungu ndio mtoe Mbulula anaogopa kufungwa, hakuna kitu kingine chochote. Wakiangalia wale moto wa Simba, makosa wanayofanya wale, wasipopigwa 4 wameshinda wao.
Mm.
Wale wanamuogopa Mpanzu.
E bana, ni Maalim Seif kutokea mji mtukufu wa Tanga. Mi ninaomba wewe utakaye kuwa unaona alichokizungumza Seif kipo tofauti na wewe, eneo lako ulilonalo la kujidai ni hapo katika uwanja wa maoni. Zungumza kile ambacho unahisi ukikiandika hapo kitapunguza mzigo wa yale ambayo umeyasikiliza kuanzia dakika ya kwanza mpaka hapa tukiwa tunaelekea ukingoni. Seifu, wadau unawaambia nini? Maana dabi mpaka sasa hivi ni 50 kwa 50, aidha iwepo ama isiwepo.
Jafeti, dabi ipo, mimi sinafuata kanuni.
Eh.
Mimi niwaambie wadau, dabi ipo kwa mujibu wa kanuni na wenye mamlaka na soka letu hapa ni TFF.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa? Na wenyewe wameshauri hata matangazo yasiwepo. Yaani Azam atie mabilioni ya fedha, wewe mnywa gongo ushauri matangazo yasiwepo.
Mm.
Mimi niwaambie wadau wajipange na dabi. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, inawezekana dabi hii ikasababisha mashabiki wa Simba tukaitazama bure, kwa sababu wao ndo walipaswa kutaja viingilio, hawajataja. Si umenielewa?
Nakuelewa.
Badala yake sisi tuko tayari kuwalipia mashabiki wetu, hata siku ya mechi wakistukiza, sisi tutauliza tiketi ngapi zinafaa. Watu wajipange kuja kucheki dabi, umenielewa? Na mamlaka zitaachia dabi ifanye kazi.
Mm.
Mimi ni wasi wadau wawe karibu na klabu, kwa sababu ndo kombe letu nilikwambia lilobaki hilo.
Mm.
Kama bonus tutabeba ligi kuu kwa kuwafunga Yanga, hawataki tutalibeba kwa kanuni, sio? Umeelewa?
Mm.
Wao ndo watakayeruhusu. Kwa hiyo wadau wasubiri kushangilia kombe hilo, na naamini Mwenyezi Mungu yupo pamoja nasi katika hili, wala sina shaka.
Mm.
Upande wangu ni washukuru kina kaka zangu Kiza, ami yangu UK, umeelewa, Leicester City na kaka yangu London.
Mm. Mm. Mm.
Nimshukuru Mheshimiwa Charles, umeelewa,
Mbele. Mm.
kutoka Mozambique, Pemba hiyo,
Mm. Kapigado Pemba.
Pegado Pemba, Mozambiki.
Mm.
Nimshukuru dadangu da Halima alipigia simu kuniuliza bwana mambo yanakwendaje, nikamwambia jipange, njoo uangalie vitu vya mwanaume kibisa wala iliye mpanzu
Mm. Mm. Mm.
anapokimbiza mabeki wa shilingi 15 Janchazi ya hoa anapopiga ndizi zile.
Mm.
Umeelewa bwana Jafeti?
Ndio, ndio.
Na wadau wangu wengine kiujumla ambao wananifuatilia kupitia kituo chetu cha Wisport, mimi niseme niko imara kweli kweli katika kuhakikisha Simba inafanya au ya kuyafanya Jafeti. Lakini nisisahau Jafeti, karibuni hapa tutakuwa na ngumi, na nafikiri tutawataarifu watu Wisport wanaweza kuwepo moja kwa moja katika kipindi Tukutane New Tanga Segera
Mm. Okay. Basi ni jambo la heri.
kwenda kutazama boxer.
Mm.
Nipo kwenye ratiba, nataka ikiwezekana Wisport wawepo katika kurusha matangazo ya moja kwa moja. Lakini wenye changamoto Jafeti za dua na nini, tunaye bwana Kasim Maji Al-Muadham Habib Sheikhan.
Mm. Mm. Mm.
Sheikhan ni mwanamke, ni Sheikhan. Huyu ni shekhe mzito, umenielewa Jafeti?
Mm.
Lakini nimalize na mama la mama huyu
Mm. Mama G.
mamaji
Mm.
anasema yuko strong na yeye, afu unajua kuwa ni shabiki wa Simba.
Ah, hivi na yeye Simba Sports.
Tena Simba wa kulia, yani anangojea dabi.
Ah, kwa hiyo baada ya hapo naye atakutazama ukiwa unazungumza.
Aga vibaya sana, anaachaje kupitia bwana Krimu.
Ana baya, ana baya bosi, mama la mama.
Mimi yangu ni hayo, lakini tuwe wabaguzi Jafeti.
Naam, naam.
Tunapokuta bidhaa za Mo sehemu tunywe kwa wingi sana, ili jamaa wazidi kukimbia dabi.
E bana ye.
Mimi nakueleza Jafeti, wanakimbia. Chukua hiyo. Wanakimbia. Huu moto wa Simba sio wa kawaida. Hauzuiliki na ile Yanga mbovu.
Ni Seifu Simba, Seifu Mipapa kutokea ardhi tukufu, yeye hupenda kuita hivyo, jiji la Tanga, ambapo hivi sasa yupo kwa ajili ya shughuli zake. Tutajua tu mbivu na mbichi. Kanuni inawataka wawepo kwa sababu ratiba imeshapangwa, japo wao wanakinzana na kile ambacho kimeandaliwa na utaratibu wa mamlaka husika. Itakuwaje? Sisi kazi yetu ni kupasha habari katika yale yatakayojili kutokea jiji hili la Dar es Salaam na hususan katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Itakuwaje kwa mwenyeji wa mchezo dhidi ya mgeni wake? Yote hayo tutakuhabarisha hiyo tarehe 15. Assalamu alaikum.